Uhali gani mpenzi mtazamaji, bila shaka uko vema na unaendelea kutazama IBM katika masomo na mfululizo wa mijadala yetu mbalimbali inayoendelea hapa. Siku ya leo tujifunze kuhusiana na faida 12 za kuwa bachelor au single, yaani kapera. Makala hii imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa kwenu na Daniel Mngoma. Kwanza kabisa hebu tutazame maana ya neno ukapera au ubachela. Ukapera ni ile hali ya mwanaume au mwanamke kukaa mwenyewe bila mwenza. Kuna watu huwa wanasema ukipata mke au mume mzuri basi ndoa ni kama paradiso. Lakini ukipata mke au mume mbaya basi ndoa ni mahali pabaya sana kuishi, ni kama jehanam au gereza lililofungwa kwa milango ya chuma ambapo hakuna namna ya kutoka. Lakini nabii mkuu Tanzania Mheshimiwa Dr. Jodevi aliwahi kusema hivi: hakuna paradiso wala jehanam kwenye ndoa. Paradiso ni pale unapokuwa mwenyewe tu, yaani bachelor au single, lakini ukishaoa tayari umeshaingia kwenye majukumu tayari ya kulea na kuangalia familia yako kwa mahitaji muhimu yanayotakikana. Wengine kwa kukwepa jehanam ya kuoa au kuolewa na mtu asiyekuwa sahihi maishani mwao, basi hujaribu kusema kabila fulani usioe. Hebu tuangalie faida 12 za kuwa bachelor au single kwa neno la Kizungu. Faida ya kwanza, unautawala muda wako mwenyewe. Wapi unatakiwa kuwa, wapi unataka kwenda na nini unataka kufanya, yaani upo huru. Pili, unatawala vipaumbele vyako mwenyewe. Tatu, unatawala urafiki wako mwenyewe na watu. Nne, unatawala nafsi yako mwenyewe unapokuwa bachelor, haujaoa ama kuolewa. Wewe ndio unaamua nani anatakiwa kuja kwenye eneo lako ulilopo na nani asije. Tano, kama wewe ni bachelor pia unatawala mahusiano yako mwenyewe. Unachagua nani unataka kuwa na mahusiano naye na nani hutaki. Sita, unapokuwa bachelor pia unaweza kulitawala kusudi la maisha yako mwenyewe. Hiki ndicho ninachotakiwa kukifanya maishani mwangu na hakuna wa kuniambia nini ninachopaswa kufanya. Saba, unatawala uwezo wa akili yako kimaendeleo. Nataka kwenda chuo kusoma tena. Nataka kuchukua kozi nyingine. Sasa, ona, unapokuwa umeoa au kuolewa hauwezi kufanya haya yote. Angalia, umezaa watoto watatu na una mume, au una watoto watano na una mke na unataka kurudi tena shuleni au chuoni ukasome. Ndugu yangu, umepata watoto watano na mke, hilo haliwezekani. Lakini unapokuwa bachelor unaweza kwenda shule yoyote unayotamani kwenda na unaweza kuchukua au kusoma mpaka kozi za usiku. Unaweza ukautumia muda wote wa usiku kusoma masomo yako. Lakini unapokuwa umeolewa hauwezi kutumia muda wa usiku wote kusoma kozi yako, maana ni lazima utaulizwa na mwenza wako kwa ukali, niambie ulikuwa wapi, na hata kama ulikuwa unasoma, kwa nini nakupigia simu haupokei? Unanidanganya wewe, haukuwa unasoma, wewe ni muongo. Maisha si lele mama unapokuwa umeoa au kuolewa. Lakini unapokuwa single au bachelor, mambo huwa shwari. 8, wewe ndiye mmiliki wa mwili wako mwenyewe. Unaweza ukaamua ni nini unataka kufanya na mwili wako mwenyewe. Nataka kwenda kufanya mazoezi ya kukimbia, au nataka kujifungia mahali kwa muda wa siku 10 kumtafakari Bwana. Wakorinto wa kwanza 7:5 inasema hivi: msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Unapokuwa umeoa au kuolewa, Biblia inasema lazima umwombe ruhusa mwenzi wako unapotaka kufanya jambo. Faida ya 9. Unapokuwa bachelor, unaweza kujipangia malengo gani ya kufanya katika maisha yako. Unaweza kuyapanga maisha yako mwenyewe. Faida ya 10.
Unapokuwa mwenyewe, haujaoa wala kuolewa, unaweza kujipangia uthamani wa uadilifu kimaisha wewe mwenyewe. Wakati mwingine unaoana na mtu ambaye yeye maadili yake au kuyapa uthamani maisha ni tofauti na wewe. Kwa hiyo unajikuta umekwama kwenye maadili yao. Unaoana na mtu mwenye laana, anayependa ulevi au amezoelea tabia za umalaya. Pengine anapenda kwenda kujirusha viwanja vya usiku na anataka uende naye klabu usiku, uende naye kwenye ulevi wa pombe, lakini pia kwenye sherehe za usiku. Na hapo unakuwa umekwamia kwenye hiyo ndoa na maadili yako na yake ni vitu viwili tofauti. Lakini unapokuwa mwenyewe au bachelor, unaweza kuamua kwamba sasa mimi nataka kuwa mtakatifu aliyetakaswa dhambi zake kabisa na sitaki kushauriana na yeyote katika hili. Acha kukimbilia ndoa, wakati mwingine unajikimbiza mwenyewe kuyaendea matatizo. 11. Unaweza kuyatawala maisha yako ya kiroho. Unaweza kusoma Biblia kama upendavyo mwenyewe usiku kucha, na unaweza kulala huku Biblia ikiwa pembeni yako. Lakini kama umeoa au kuolewa, utaambiwa na mwenza wako, njoo kitandani, kuna kitu nataka. Utasema, oh honey, ninasoma neno la Mungu. Unasoma neno? Njoo haraka kitandani. Wengi wetu hawawezi kusubiri muda sahihi wa kimungu kwa ajili ya ndoa. Faida ya 12 ya kuwa bachelor, single au kwa lugha nyingine tunaita ukapera. Unatawala kipato chako mwenyewe. Unatakiwa kuhakikisha kwamba mtu unayeoana naye hawezi kuharibu hilo jambo. Unaweza kutumia pesa zako kwa namna unavyotaka mwenyewe zitumike, lakini baada ya ndoa hauwezi kununua chochote tu unachotaka kununua kama ulivyokuwa ukijisikia kufanya ulipokuwa mwenyewe. Unataka kununua gauni nzuri au ununue kadeti nzuri, utaambiwa hapana ndugu yangu. Angalizo, kukaa mwenyewe kwa muda mrefu kunaleta upweke ambao wengi kwa sababu ya upweke huo hujikuta kwenye matatizo kama vile ya kujiua au kujiingiza kwenye mambo yasiyofaa kama vile uvutaji wa bangi na ulevi kupindukia ili kujaribu kujitoa kwenye hali ya kujisikia upweke. Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini pia unapokuwa na mwenza wako wa maisha, hata maombi mkiomba pamoja, kuna majibu hupatikana kwa haraka kuliko kuwa peke yako, kwa sababu kuna nguvu katika mapatano, na hii tunaipata vizuri kupitia Mathayo 18:19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mhubiri 4:9 hadi 12 inasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ujira njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamwinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haitakatika upesi. Hata hivyo, mtu ambaye hajaoa, mtu huyo hana kibali kwa Mungu kama vile aliyeoa. Maana neno la Mungu lasema katika Mithali 18:22, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Hii ikimaanisha kwamba kumpata mke ni wema utokao kwa Mungu Mwenyezi. Zaburi 16 mstari wa 2, nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Na hadi kufikia hapo sina la ziada katika makala hii maalum kabisa ya faida 12 za kuwa bachelor au single, yaani kapera. Mungu akubariki.